Yeah, now ni time ya Collab Plus kupitia Kiss Club XFM Radio IC. Leo ni Jumatano leo tarehe 16 mwezi ni wa 10 ni Oktoba mwaka ni 2019 turn up yo. Ni risala pili leo. Yo, turn up. Ni risala pili leo, risala katikati lele. Tuko na Mr. Jamaa anaitwa Mbwana Habib kutokea Taf Digital.
Yeah, Taf Digital. Yes.
Tufahamu sana Taf Digital. Hii Taf Digital maana yake nini?
Taf Digital hii ni kampuni ya Kitanzania ambayo inajihusisha na mambo ya teknolojia. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Tunafanyaje kazi Taf Digital?
Taf Digital, sisi kama Digital Agents tunatoa huduma tofauti tofauti. Tuna huduma za social media marketing, tuna huduma za kutoa ICT services na ICT consultants. Tunaongelea mambo ya huduma za tunapoongelea ICT tunaongelea teknolojia ya habari na mawasiliano.
Oh yeah.
Kwa hiyo ya issue zima za ofisi, mambo ya networking, tunafanya mambo ya web design, web development, ya tuna offer nani huduma zote hizo ya kwamba kwa biashara ndogo hususan hawa wafanyabiashara wadogo wadogo au makampuni machanga, tunasaidia jinsi ya kufanya branding, jinsi ya kuitoa biashara yao chini kuipeleka pale ambapo wanataka kwa kutumia mitandao, kwa njia ya marketing, pia kuwafikia wale walengwa. Tunapoongelea walengwa tunamaanisha wale wanunuzi wa bidhaa au wale wahitaji wa huduma ambayo mtu amekusudia kuitoa. Yes. Kwa ndo kitu ambacho tunakifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah, hiyo ni Taf Media.
Yeah, Taf Digital.
Yeah, Taf Digital. Yeah, all right, Taf Digital.
Yeah.
Na kwa haraka haraka kwa nafasi ambayo mnakuwa mko nayo, ni vitu gani hasa vikubwa ambavyo kwama mtu anapotaka kufanya kazi na nyinyi au unapoanza kufanya naye kazi lazima awe navyo ili tufanye kazi na Taf Digital?
Yes. Kikubwa tunaanzia pale kwenye wazo la mteja. Ni kwamba unakuja na wazo lako, unatushirikisha kwamba mimi na wazo hili, labda nataka kufanya kitu hichi hapa. Sawa. Kwa hiyo tunaangalia njia gani tunaweza tukazitumia kufanya wewe ufikie yale malengo ambayo unataka kufikia. Kwa hiyo ndo kitu kikubwa ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kama unakuja labda una idea tu kwamba nataka nianzishe kampuni, labda kampuni ya kuuza magari, umeona. Kwa hiyo tunakusaidia pale jinsi gani utaweza kuibrand hiyo kampuni yako kuanzia kwenye logo, labda branding nzima ya online image kwamba utakuwa na muonekano gani kwenye social networks na nini, umeona. Tunafanya the whole branding, tuna branding packages tofauti tofauti. Kwa hiyo the whole branding ya kampuni yako tunaweza kufanyia kwamba from your logo, sijui company profile, tunafanya office branding kwa ujumla, yani hivyo. Kwa hiyo unaanza lakini una muonekano fulani ambao unaweza ukamshawishi mteja akaona kweli huduma ambayo nitaenda pata pale ni huduma ya kweli na ya
Oh yeah. Ni watu aina gani ambao tunafanya nao kazi?
tunafanya kazi na mtu yoyote.
Oh yeah.
Tunafanya kazi na mtu yoyote, yani uwe ndo unaanza mfanyabiashara mdogo, makampuni ya katikati haya, makampuni makubwa pia tunafanya nao.
Oh yeah.
Yes.
Well, mimi nakupeleka plot 27 I say block E Butimba, Mwanza, Tanzania. Watu ambao sasa hivi wako Mwanza, wako Arusha, wako Kigoma, digital studio, namna gani ambao tunaweza tukahusiana nao, tukaongea nao na tukafanya nao kazi. Tunawasiliana nao vipi?
Taf Digital kwa wateja wa mikoani, tupo tunafika popote, unajua, tunafika popote, huduma zetu tunazitoa almost Tanzania nzima. Kwa hiyo kama unahitaji huduma yoyote unaweza ukatucontact. Kwa hapa Dar es Salaam ofisi ziko Mikocheni. Ya Mikocheni pale Yas Road ndo ofisi zetu zilipo, lakini usisite, unaweza ukawasiliana na sisi huko mkoani, huko popote pale tutakusikiliza. Ya, huduma zinafika pote huko.
Oh yeah.
Yes.
Na kama mnakuwa mna design, manake mnachora ramani ya muonekano wa watu katika njia za mitandao, si ndio?
Yes.
Hiyo ni kwa niaba ya biashara kuifanya kuwa nzuri.
Yeah.
Sawa sawa. Hamuoni labda kwamba pia kuna nafasi ya kuwashauri watu aina ya biashara ambazo wanazifanya kwamba hii mzee ukiweka huku hawezi soko lako likawa kubwa sana?
Tunatoa ushauri, lakini si tunachokifanya zaidi ni kumshauri mteja kwamba jinsi gani anaweza akawafikia. Yani tunamshauri mfanyabiashara jinsi gani atawafikisha wateja wake, kwa njia gani utumie. Umeona, tuseme wewe unafanya biashara, tuseme biashara gani labda una
Yeah, mi biashara yangu nafanya redio hapa kama hivi yani, yeah.
redio, yeah. Kwa kama redio income yako inatoka kulingana sponsorship na watu wangapi wanasikiliza redio yako.
Kipindi hiki hapa. Yeah. Sponsorship adverts, yeah.
Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kutarget ni kuifanya redio yako ipate wasikilizaji wengi kadri unavyoweza.
Yeah.
Ndio?
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo jinsi gani unaweza ukatumia uwepo wa mitandao kuiboresha redio yako. Ndo sasa hivi tunazo hizi online TVs, sijui hivyo, hata redio zinahamia huko, redio content zinaenda YouTube nini, kwa ajili tu ya kuteka watu wapate kufahamu kitu ambacho kinaendelea Kiss FM.
Yeah, yes. Digital line siko, yeah man.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo jinsi gani unaweza ukatumia mtandao pia. Sasa hivi redio huwezi ukasema redio tu mtu atatune kwenye simu. Redio ziko online sasa hivi, kuna tune nini.
Yeah man.
Ya watu wanasikiliza kupitia mtandao. Kwa hiyo ni namna mbalimbali ambazo unazitumia ili kuhakikisha lile lengo linatimia, kwamba tunataka wasikilizaji watupate popote. Umeona?
Yeah.
Sio kwamba mtu kwamba kaondoka kaacha redio nyumbani, yupo on the way, yupo kwenye daladala, yupo wapi, hawezi tena kusikiliza redio, lakini anaweza akachukua simu yake akatia earphone still akaenda kuipata Kiss FM Collabo Show, ya anaisikiliza moja kwa moja.
Oh yeah. Yeah man. Well deal. Na kama mtu anafanya biashara gani mwanangu Hanswell? Kama biashara gani hivi? Anauza uza vinywaji au sio?
Yes.
Vocha vocha, sigara, kingine?
Vifaa vya production.
Vifaa vya production, yeah.
Vifaa vya production, yeah.
Tunamwekaje huyu?
Unajua, yani internet ni moja ya vitu ambavyo, yani ni vitu ambavyo tukivitumia vizuri vinaweza vikatufanya tupige hatua kubwa sana. Sawa, unauza seme vifaa vya production, unauza cameras na gadgets hizi za kufanya production. Watu wanatumia Instagram sana. Sawa, lakini mara nyingi Instagram ni kwa ajili tu ya outreach, watu wataona huduma ambayo unatoa nini nini, lakini unaweza ukafikia hatua kubwa sana kama ile watu wako wa Instagram utawapeleka maybe kwenye website yako, ambao mtu anaweza akaenda akanunua moja kwa moja kifaa akafanya malipo moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hiyo kazi yako ni kukichukua kile kitu ambacho kimenunuliwa na kukipeleka kwa mteja, kufanya delivery. Sawa. Kwa hiyo ndo hicho kitu ambacho tunajaribu kuwaelezea watu na kuwafafanulia wapate kuelewa kwamba unapokuwa unauza bidhaa yako unatakiwa uishift ile audience iende ikafanye manunuzi, maana lengo ni kuuza.
Yeah. Yeah man.
Yes. Kwa hiyo ni sawa na duka, unalitoa lile duka, labda duka lako liko Mwenge, lakini unaliweka kwenye mtandao. Kwa mtu alipo sehemu yoyote, yuko Mbeya, yuko Mwanza, anaweza akafanya manunuzi na biashara yako ikasonga mbele.
Oh yeah.
Yes.
Well, anaitwa Mr.
Bwana Habib.
Bwana Habib I say, anatokea TAUGHSTUDIO. Tuko naye leo kupitia Kiss Club XFM Radio Takam baadaye kwa ajili ya risala pili. Risala kwanza tumelichinja kama kazi. Kila kitu kiko safi na mwanangu Haswell kwenye kamera maana I say. Leo tuko na DJ A Boy, DJ A Boy nao anakam anamaliza risala kwanza then takam kwa ajili ya risala pili. Leo kwenye mchongo wa siku tuko na Mr. Mbwana Habib, 0 second from now.
Kupata kipato kunataka jitihada. Kiss Collabo inakupatia njia. Huu ni mchongo wa siku. Huu ni mchongo wa siku.
Now ni time mchongo wa siku I say. Direct in live now kutoka Ada Estate Dar es Salaam mpaka wewe ambaye sasa hivi unasikiliza show yo.
Mr. Mbwana,
Yes.
hivi ukiachana
Ah,
na Dar es Salaam, kuita Dar es Salaam, jina lingine ambalo unaweza kalita ukiwa mkoa mwingine tofauti na Dar es Salaam,
aha. Kuita
kuita Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Yaani jina lingine la Dar es Salaam.
Yeah.
Bongo au
Bongo. Oh, yeah. Hiyo moja eh?
yeah. Dar es Salaam zamani kulikuwa inaitwa Mzizima, si ndio?
Yeah, sawa sawa. Mzizima. Hiyo zamani lakini.
Yeah.
Kwa unamwelekeza mtu chap chap namwambia mimi natokea, hata sasa utaje Dar es Salaam.
Mm.
Mwambie mimi natokea wapi? Natokea Bongo.
Disim, Disim.
Dizim, si.
Yeah. Da
Ile Dizim ni katikati hapa hii, kama Moromoro kuingia hivi Iringa. Unajua kuna barabara fulani. Oh yeah. Leo tuko na Mr. Mbwana Habib, as I told you before bro, na jamaa anatokea Tough Digital.
Digital. Yeah.
Yeah. Mwanzo tumekuchana sana wa jamaa wanafanyaje kazi town, wanaingizaje mkwanja. Now let's get to know kuhusiana na sababu ya kuwepo digital, Tough Digital ni nini?
Yes. Tough Digital sisi ni problem solvers, tunatatua matatizo. Yeah.
Amen.
Kwa hiyo tunatatua matatizo kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo yanawaface watu ambao sisi tunatumia teknolojia kuwapatia suluhisho.
Oh yeah.
Ndio.
Sawa sawa. Na nyinyi pia mnaweza mkaa ma problem creators, sasa ma problem solver nyinyi jamaa.
Yeah, tuna solve, si
Tatizo gani ambalo mmewahi kutengeneza nyinyi wenyewe?
hapa hatutengezi matatizo.
Nyinyi mna solve tu matatizo.
Yes, tuna solve matatizo.
Lakini ili uweze kusolve inabidi utambue njia pia zilizotengenezewa, eh?
Yeah, lazima tujue tatizo limesababishwa na nini.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa kujikita kwenye social, kujikita kwenye hizi masuala ya technology, si ndio?
Yeah, yes.
Idea nzuri, kitu kizuri pia.
Mm.
Lakini tufahamu ni vitu gani ambavyo tunaweza tukawaambukiza watu wengine tukaja kuwa kama TAUGHSTUDIO au Tough Digital.
Kwa maana ipi yani?
Kwa maana ya kwamba mpaka nyie kuwepo, manake umeona kuna nafasi ya Watanzania ambayo hawaijui.
Mm. Ah, okay. Yeah. Kikubwa kwamba kwenye masuala mazima ya teknolojia kuna fursa kubwa sana. Ya, hususan kwa vijana, ni kwa vijana tukijituma, ya tukajifunza kuhusu haya mambo ya teknolojia, kuna opportunity nyingi sana. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. How about experience ambayo tunayo sasa hivi kwenye kazi tukia tuanze mpaka sasa hivi?
Hatuna muda mrefu sana toka tumeanza hizi kazi zetu. Bado tunajikongoja yani like yeah, kwa hiyo tunatoa huduma kwa wateja kadhaa hapa mjini, mambo yanaenda.
Oh yeah. Amen.
Yes.
Tumefikia wapi baada ya kuwa tumeanza? Nini ambacho tulichokuwa tumeanza ndicho ambacho tume reach au still we got nothing?
Tupo sehemu. Yeah, tupo sehemu, tupo vizuri, tunaenda vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa maana yake nyinyi jamani wale watu wa kukodishwa kwamba oya nataka biashara yangu nipelekee online.
Yeah, kuna baadhi ya wateja tunaenda nao hivyo, lakini tuna wateja wengine ambao ni tuna contract nao.
Mnawafanyia kazi kuhusiana na online yani.
Yes, tunafanyia kazi.
Oh yeah.
Sio online tu, tunatoa huduma nyingi.
Yeah.
Yes.
Nyingine ipi ambayo?
Tuna ICT services, tunatoa huduma kama za networking, network installation, tunafanya issue za security systems, yani masuala ya cameras, ya mambo ya access control, labda ofisini hivi kwamba wewe hutaki kuingia sehemu fulani, hizo kuweza kufanya hivyo, yani kwamba ku control access nzima kwenye majengo ya sehemu za kazi.
Oh yeah. Oh yeah, yani kwa mfano ni kwamba studio hii mtu mwingine atake kuingia lazima pale kuwe na code, sio?
Yeah. Uh-huh. Kama ukiingia hapo, unajua lazima utie fingerprint ndo mlango unafunguka unaingia.
Utie fingerprint, yeah.
Kwa mtu ambaye haja system haimtambui hawezi kuingia ndani. Umeona? Kwa hiyo devices kama hizo tunatoa huduma hizo.
Oh yeah, go.
Ya, pia tunatoa huduma ya vehicle tracking devices.
How inafanyaje kazi hiyo?
Umeona, Hizi kuna changamoto bodaboda, sijui bajaji zinaibiwa sana, magari ya kwa hiyo unawezaje kulitrack gari lako, umeona?
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo tuna huduma hiyo pia ya kufunga hizo devices kwenye vyombo vya usafiri. Pia tunafanya issue za web development, mobile apps. Yeah. Tunatoa huduma hiyo ya social media management. Tuna huduma za corporate company branding.
Oh yeah.
Yeah, ndio.
Oh yeah. Oh, umekaa kwenye mobile apps eh?
Yes.
Hapo kuna apps gani ambayo tumewahi kutengeneza sisi kama TAUGHSTUDIO?
Apps, tuna apps tofauti, lakini app ambayo tupo tuna develop kwa sasa hivi ni system ya masuala ya afya. Yes.
How we talk, yani inakuwaje?
Ni system ya masuala ya afya, yani tunafanya automation ile mfumo wa hospitali ule kubadilisha uwe badala ya kwenda ku hospitali unaandikiwa kadi kwenye karatasi, unaandikiwa hivyo kwamba kamuoneshe nenda kamuone dokta, dokta anakuandikia nenda sijui kachukue dawa.
Nimuone doctor, yeah.
Kwa hiyo ile nzima tuhamishia kwenye kompyuta. Kwa hiyo ukifika hospitali pale ni mfumo mwanzo mwisho, hauhusiani na mambo ya karatasi.
Oh yeah.
Yeah.
Au sasa naona kama ni baadhi ya watu ambao watakuwa wako kwenye masuala ya nini eh? Ya technology.
Ya afya.
Sasa how comes kwa watu wengine?
Yeah, tunaichukua teknolojia kusolve matatizo ambayo yapo kwenye sekta ya afya.
Oh yeah.
Yeah. Kwa utunzaji wa kumbukumbu na data za wagonjwa, kila kitu.
Well. Oh yeah.
Yes.
Kitu gani kingine ambacho hatujui kuhusiana nyinyi jamaa?
So far kwa huduma hizo kama nilizozitaja, pia tuna huduma zingine kama ulivyoona kuna TAUGHSTUDIO, kuna TAUGHSTUDIO. Kwa upande wa TAUGHSTUDIO ni content creators, tunafanya tuenza content kwa ajili ya biashara, pia tunafanya shooting, tunafanya photography, videography.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kama una event yako, una wedding, una birthday, unaweza ukawasiliana na sisi, pia tunafanya hivyo event coverage.
Oh yeah.
Yeah.
Hii ilichukua muda gani kuwekeza kufanya mambo yote haya? Ilikuwaje?
Sio muda mrefu sana, na nafikiri kutokea mwaka jana, lakini operations zimeanza hapa karibuni mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka huu ndo tumeanza sasa kuhudumia watu na yes.
Oh yeah. Na inahitaji tuwe na elimu kubwa sana tuweze to run kazi kama hiyo ambayo nyinyi mnafanya.
Hapana, sio elimu kubwa. Nafikiri kila kitu kinaanzia ndani, kwamba ukiwa na matamanio kwamba mimi nataka kujifunza kitu fulani, unaweza ukajifunza.
Mizuka yako, yeah.
Yaani unajua siku hizi mitandao imerahisisha sana. Unaweza ukaingia na bando lako ukajifunza kitu chochote ambacho unataka kujifunza. Umeona? Japo tumepitia huko, tumepitia shule ndo tukaja tukaanza kufanya huko mtaani, lakini hiyo isikukatishe tamaa. Ni kama hujapata nafasi ya kwenda shule au kwenda kufika level hizo za chuo, isikukatishe tamaa. Unaweza ukaanzia hapo hapo ulipo ukajifunza vitu vipo. Ingia YouTube, badala ya kuingia YouTube tuna consume hizi content zingine hizo, unaweza ukajifunza kitu. Vitu vipo, yeah.
Oh yeah. Yeah, na mnapatikanaje?
Sisi tunapatikana Mikocheni Yas Road. Wanapaita hii njia kwenda kwa mawaziri, ndio ofisi zilipo Mikocheni, au ukiingia kwenye Google Maps ukiandika tu TAUGHSTUDIO itakuonyesha location ambayo tupo. Pia unatuweza kutupata kwa namba za simu 0716 550 126, 0716 550 126. Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza kutupigia simu.
Ah yeah. Well. Mr. Mbwana Hatib bwana, sisi tunawatakia kazi njema na kila la heri, au sio?
Yeah. Asante sana.
Amen, amen, amen.
Asante sana.
Yeah. We done kwenye mchongo wa siku leo na Mbwana Hatib aise kutokea TAUGHSTUDIO, TAUGHSTUDIO. Yo. Mike is on Stella, say we got some to do. Sasa mimi ngoja niwaambie kitu wanangu. Hanswell, chillax.